Tutajifunza kuhusu transpose function. Tunapozungumzia transpose function, hii ni function ambayo ipo kwenye kinanda inayoweza kukusaidia kupiga key ambayo huwezi kuipiga ukaihamishia kwenye key ambayo wewe unaweza kuipiga. Kikawaida mtu ulitakiwa ujue kuplay hizi key zote zilizoko hapa kwenye kinanda, kwa sababu kila key unayoiona hapa kwenye kinanda ina do re mi fa sol la ti do zake. Lakini kwa sababu wengi wetu sisi ni wavivu wa kujifunza, ndio maana kuna hii transpose function ili iweze kutuwezesha hata wale ambao tunajua kupiga key chache tuweze kupiga na zile key ambazo hatujui kuzipiga. Kwa hiyo leo nitakufundisha jinsi ya kuhamisha funguo. Ikitokea mwimbaji anaimba kwenye key ambayo wewe huna uzoefu nayo wa kuipiga, basi unaihamisha hiyo funguo anayoimbia, unahamishia kwenye funguo yoyote ambayo wewe unaweza kupiga kwa ufasaha. Ukiangalia kwenye hii transpose, hizi transpose button kuna vibonyezo viwili. Kuna kibonyezo cha kujumlisha na kuna kibonyezo cha kutoa. Kwa maana ya kwamba unaweza kutranspose kwenda kulia na unaweza kutranspose kurudi kushoto. Kibonyezo cha kujumlisha kinamaanisha kutranspose kwenda kulia na kibonyezo cha kutoa kinamaanisha kutranspose kurudi kushoto. Kwa mfano, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Hapo tunapiga kama anakuwa anaimba kwenye key F. Lakini ikitokea labda akabadilisha key, tuseme labda akaimbia kwenye key A sharp. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Mimi uwezo wangu wa kupiga ni key F peke yake, lakini mwimbaji wangu anaimbia kwenye key A sharp. Ninachokifanya, naihamisha hii key A sharp, naihamishia hapa kwenye funguo yangu ambapo mimi naweza kupiga. Na hesabu kutoka kwenye hii funguo ambayo mimi naweza kupiga kwenda kwenye hiyo funguo ambayo yeye mwimbaji anaimbia kuna hatua ngapi? Kuna hatua 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo nitakachokifanya, transpose yangu nitaipandisha 5 kwenda kulia, kwa sababu kutoka F kuipata A sharp ni unatembea hatua kwenda kulia. Kwa hiyo napiga 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo nikija kupiga haitasikika F tena, itasikika A sharp, lakini ikiwa inapigiwa kwenye key F. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Lakini kwa mfano nikiwa nimeshika key F, alafu mwimbaji akaimba key C sharp, ambapo key C sharp ni hii. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Nitakachokifanya, nitahesabu hatua zilizopo kutoka kwenye key yangu F kumfata kule anakoimbia, kwa sababu mimi naweza kupiga key F peke yake. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitamfuata yeye anayeimba kwenye C sharp. Kwa hiyo nitaihamisha hii C sharp, nitaihamishia kwenye key F. Kwa maana ya kwamba kutoka kwenye key F kwenda C sharp ni hatua 1, 2, 3, 4 kurudi kushoto. Lakini kwa hiyo kutokea hapa nilipo nitatoa 4 kwenda kushoto kuifuata key C sharp mahali ilipo. Kwa nitatoa 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo automatic kitakachosikika ni key C sharp ikiwa imehamishiwa kwenye key F. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda. Tuchukulie mfano mwingine kwamba mimi napiga key F sharp. Unaweza, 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 hakuna jambo Lililo gumu la kukushinda, Yesu. Ikatokea labda mwimbaji haimbii sasa kwenye hiyo F sharp yangu, lakini mimi uwezo wangu wa kupiga uko kwenye F sharp tu. Labda mwimbaji akaimba sasa kwenye key B. Sasa nitakachokifanya nitaihamisha hii B kwa sababu mimi siwezi kuipiga ikiwa B kama B, taihamisha hapo kwenye F sharp yangu mahali ambapo mimi naweza kupiga. Kwa hiyo nitahesabu kutoka kwenye F sharp kuna hatua 1, 2, 3 kwenda kwenye hiyo B anapoimbia. Kwa hiyo nitaenda kwenye transpose yangu nitaongeza 1, 2, 3. Kwa hiyo nikija kuishika itasikika sasa ni hii B imehamia kwenye F sharp. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda, Yesu. Mfano mwingine, mimi najua kupiga key F sharp peke yake. Mtu akaimbia key iliyoko kushoto kwangu, labda tuseme hii key D sharp. Kwa hiyo nitahesabu kutoka F sharp nilipo kurudi D sharp ni key ngapi? Kuna key 1, 2, 3. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda kwenye transpose button nitatoa 3 ili niweze kuifikia hii D sharp niihamishie hapa. Kwa hiyo nitakuja kwenye transpose button nitatoa 1, 2, 3. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda, Yesu. Lakini huwa tunatoa ushauri, unapokuwa una transpose, angalia transpose yako isizidi hatua 6 kwenda kulia, lakini pia transpose yako isizidi hatua 6 kurudi kushoto. Yaani kutoka 0 transpose yako isizidi hatua 6 kulia na isizidi hatua 6 kwenda kushoto. Kwa mfano, kwa mtu anayepiga key F sharp, ikatokea mtu akaimba wimbo kwenye key D sharp, badala ya kuhangaika kwenda kutafuta D sharp hii iliyoko mbali, ambayo ukihesabu hatua zake zitakuwa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ni vizuri ukarudi hatua za kuelekea kushoto, ambapo kutoka F sharp kurudi kushoto hapa ni hatua chache sana, tofauti na kutoka F sharp hii kuifuata D sharp hii. Kwa hiyo kuliko mtu tembee umbali wa hatua 9 kwenda kulia, unatembea tu hizi hatua 3 kurudi kushoto kwenda kuwa 1, 2, 3. Unatoa hatua 1, 2, 3. Mfano mwingine, wewe unapiga F sharp, alafu mtu akaimba labda kwenye G sharp. Wewe unapiga F sharp, mtu akaimba kwenye G sharp. Kutoka hapa F sharp kuja G sharp ni hatua 1, 2 kwa kwenda kulia. Lakini ukisema utoke F sharp hii kwenda kushoto, utakuta G sharp baada ya kuhesabu hatua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo badala ya kutembea hatua 10 kurudi kushoto, unapiga tu hatua 1, 2 kwenda kulia. Ukitranspose ndani ya range hiyo, unapata mziki ambao umetulia, ambao hautavuka octave.